Kwa majina anaitwa Fahmi Rashid Mohamed, mwanafunzi wa chuo cha Gold Seal Medical College. Nasomea katika kada ya pharmacy, yani pharmaceutical science. Ndio. Nikiongelea kwenye suala la michezo kuhusu ndani ya nani campus yetu. Ukiangalia walimu wetu sana sana wamejitoa na wamejikita sana kwenye michezo. Yaani ukiachana na taaluma short, walimu wetu sana sana wametukita na vipaji vyetu. Vipi kimeonyesha kwamba sisi tuna vipaji. Wameona nani sisi tumefika tu siku ya kwanza tunaanza kuulizia masuala ya vifaa vya michezo. Ukiangalia kuna watu mikoa tofauti tofauti wametoka, wengine wanatoka Dar es Salaam, sio wengine wanatoka nani Tanga, sio wapi huko. Ukiangalia ni kuna vipaji vingi vya kutosha na watu kweli wanaotaka mpira na wanaupenda, ndio hivyo. Na hapo ukiangalia kozi yetu ya afya, si ndio? Afya pia inatushajiisha na inatumotivate kwamba tujikite sana kwenye swala la michezo, kwa sababu michezo pia yenyewe inatuepusha na masuala mbalimbali tu. Ukiangalia crimes nyingi tunaepukana nazo, mambo ambayo hayahusiani kabisa tunaepukana nayo. Ukiangalia sisi upande wetu michezo inatusaidiaje? Michezo inatusaidia kwenye kuboresha afya zetu. Kama hivyo wakutani sisi chuo chetu ukiangalia kitakwimu ni tofauti na vyuo vingine vyovyote. Ukienda hospitalini utakuta takwimu, yani hata wenyewe madaktari wanasema ni wanafunzi wa Gold Seal ni tofauti na vyuo vingine kwenye swala la afya. Sio sana kwamba kuna kesi sijui labda watu wana infection, labda wana magonjwa gani, tofauti na vyuo vingine, na wamekuwa wametupongeza sana. Na wengine wamefika mbali mpaka wanatuuliza hivi ni kwa sababu gani? Tuwaambia bwana sisi, yani kikubwa ambacho kinatuboost ni kwenye swala la afya ni michezo. Kwenye swala la michezo walimu wetu na chuo kwa ujumla wapo serious. Kwa hiyo ukiangalia tunanufaika sana. Ukiangalia pia kwenye mazoezi, kwenye mechi kuna bonus pia zinakuwa zinatoka. Umeshanifahamu? Kama kuna mechi ukishinda mechi kuna bonus inatoka kwa timu zote tunakuwa tunagaiwa. Man of the match anapewa tuzo.
Na kwa majina anaitwa Heri Ramadhani Omari, ni mwanafunzi mmojawapo katika chuo cha Gold Seal Medical College, lakini vile vile ni mwanamichezo ambaye napenda sana michezo na walimu wetu kiujumla wanatusapoti katika swala zima la michezo, kwa maana michezo ni afya na sisi wenyewe ni watu wa afya. Kwa hiyo tunajidumisha sana katika michezo, kwa maana inatuepusha katika masuala mazima ya kupata magonjwa mbalimbali kama kuwa na mafuta mengi na kupata magonjwa ya moyo. Kwa hiyo kimichezo, in short, chuo chetu kinajitahidi na tumefanya tournament mbalimbali. Tulifanya tournament pamoja na Vodacom Bonanza, tulienda mpaka katika nafasi ya fainali, lakini hatukufanikiwa kupata ushindi, lakini tulibuka washindi wa pili katika mchezo ule na tukashinda mbuzi. Lakini vile vile walimu wetu walikuwa wanatusapoti sana katika masuala mazima ya kununua vifaa vya michezo kama mipira, soksi na jezi, wanatusapoti na tunawashukuru sana katika hilo, kwa maana michezo imekuwa ina mwitikio mkubwa sana. Kutokana na wanafunzi tunajiepusha na vishawishi mbalimbali kama kujihusisha na masuala mazima ya wizi, sababu tupo mtaani. Kwa hiyo muda mwingi tunajikuta tupo mchezoni na tunafanya mazoezi kwa pamoja, lakini vile vile tupo katika maandalizi ya kuelekea mechi yetu kwa ajili ya kukutana na Mwembe Mmoja FC ambao tutacheza nao siku ya Ijumaa, Mungu akijali. Na maandalizi yanaendelea vizuri, kwa maana kocha anatupa mbinu, anatupa mafundisho tofauti tofauti pamoja na kutuweka fitness na kujiandaa kimchezo. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Edward Ngido, ni mwanafunzi wa chuo cha afya Gold Seal, pia ni mchezaji katika timu ya chuo. Kiongelea swala zima la michezo na enjoy kwa sababu chuo chetu kinatusapoti kwa kila kitu, vifaa vya michezo na hata pia tunapokuwa muda wa michezo wanatuhimiza, na pia tunapokuwa katika games hivi wanatupa kama maji kwa ajili ya tukiwa katika kipindi cha mapumziko. Pia wanakuwa wanatoa zawadi zile kwa ajili ya washindi, hata kama ni games za huku ndani, lakini pia tunapoenda nje huwa tunapata influence nzuri kwa mashabiki, kwa wanafunzi wenzetu nikimaanisha, hata pia majirani zetu walioko maeneo ya jirani haya, nikimaanisha watu kutoka vijijini huwa wanakuja kutusupport pia. Yangu ni.
Naitwa Goodluck Ezekiel Magandi, mwalimu wa timu ya Golden Seal, na nimekuwa nao kwa kipindi na tunaendelea vizuri na maandalizi kwa ajili ya mechi mbalimbali ambazo tumejiandaa kwa ajili ya kucheza. Lakini pia tunashukuru support ambayo tunaipata kutoka kwa uongozi wa chuo, ikiwemo namna ya kuturuhusu na uwezeshaji wa vifaa na vitendea kazi vingine ambavyo vinatumika kwa ajili ya watoto ambao wanafanya mazoezi.
Lakini pia sambamba na hilo, hatuwezi kuacha kwamba wao tu wakawa sehemu ambao wanasapoti tu vitu vichache. Tunawashukuru kwa sababu ni watu ambao wamekuwa makini wakitambua kwamba hawa vijana wanakuja wakiwa na vipaji, wanahitaji kuviendeleza pia, pamoja na kwamba wanasoma, lakini pia wanatakiwa kufanya majukumu mbalimbali ya kimichezo ambayo ni kwa ajili ya kulenga kujenga afya zao na kuimarisha maandalizi ya siku zingine zijazo, kuwa na taifa ambalo lina watumishi ambao watakuwa na uwezo wa baadaye kwa ajili ya kuwalinda wengine kiafya na kuwahimiza katika mambo mazima ya kimichezo. Lakini pia hatuwezi kuacha kusema mambo ambayo tunayapata kama faida sisi kupitia michezo. Vijana kwa sasa fursa wanazipata nyingi, ukiachana na elimu ambayo wanaipata kawaida, wana vipaji ambavyo wanaweza kuviendeleza. Ili tuwaendeleze, ni lazima kwamba wanapokutanika pamoja tufikishe ujumbe na namna mbalimbali za kuwafesi wao ambazo zinachangia kwamba wawe na matokeo chanya ya baadaye kwa ajili ya jamii ijayo. Na sambamba na hilo, timu imejiandaa vizuri mpaka sasa tunafanya maandalizi kwa ajili ya mechi na ndugu zetu, marafiki zetu wanaoitwa Mwembe Mmoja FC. Kwa hiyo tunatarajia kucheza siku ya Ijumaa na tunawakaribisha sana, tunawafahamu na tunafahamiana nao. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri na niwaalike washabiki mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti wakaribie waje watushuhudie tukiwa tuna present kile ambacho tumejiandaa nacho. Asante sana.
Kwa majina naitwa Jafari Ismaili, ni mwanafunzi wa Gold Seal, ila pia ni mshabiki wa timu yangu ya Gold Seal. Tulikuwa tunawakaribisha Mwembe Mmoja kwenye game yetu ya Ijumaa. Mechi tunaitaka na tuna morali nao kama mashabiki, ila pia tunawakaribisha mashabiki wa sehemu tofauti tofauti wajitokeze kwa wingi. Ni matumaini yetu sisi mashabiki, timu yetu imeimarika na tutapata matokeo mazuri sana kwenye mechi yetu ya Ijumaa.
Kwa majina naitwa Zulfa Ahmed, ni mwanafunzi wa Gold Seal. Tuko hapa kuwakaribisha wenzetu wa timu pinzani kuja kuungana nasi kwenye mechi hii ya kirafiki hapa katika viwanja vya GSMC. Chuo chetu kinapatikana barabara kuu ya kuelekea Singida karibu na Mizani, ambapo tuna timu yetu ambayo ni nzuri kabisa, ina wachezaji wa kutosha, ambayo imeunganisha kozi zetu tatu, ambayo kuna medical lab, kuna clinical medicine na kuna famasia pia. Hivyo tunawakaribisha sana waje kujiunga pamoja nasi. Tumejiandaa vizuri na tunahakikisha kwamba ushindi utarudi nyumbani.
Kwa majina naitwa Adam Rashid Mpapa, ni mkufunzi wa chuo cha Gold Seal Medical College na pia ni mwalimu mlezi wa michezo, na chuo chetu kinapatikana maeneo ya Mwanjuki, kwa maarufu jina maarufu Mizani ya kuelekea Mwanza, na tunatoa kozi mbalimbali, kozi tatu: clinical medicine, medical laboratory pamoja na pharmaceutical science. Sio tu kwenye kozi za afya, pia tunajihusisha na michezo mbalimbali. Tuna michezo ya football kama mnavyoona, pia tuna michezo ya volleyball na tuna hivyo viwanja pia. Pia tuna viwanja vya basketball pia. Pia tunajihusisha na netball, na pia kwa kuonyesha kwamba tunajali pia vipaji vya wanafunzi, huwa tuna program maalum ya kuendeleza vipaji vya wanafunzi waliokuwepo katika chuo chetu. Kwa kuzingatia hilo, tuna walimu mbalimbali kwa ajili ya hiyo michezo na including nawakaribisha Ijumaa kutakuwa pia tuna mchezo wa kirafiki wa kuangalia program zetu zinavyoendelea na kuonyesha namna gani tunavyoendelea vizuri na vijana wetu, tukiwa tunapimana nguvu hapo kuona namna gani tunafanya development ya mazoezi yetu. Nashukuru sana, karibuni Gold Seal Medical College Singida.